Habari za Jumamosi ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika Super Saturday Live Masterclass Training, na siku ya leo ni siku ya kwanza ya pre-launch ya Project Become Millionaire. Tunazo wiki tatu za maandalizi ya wallet yako huo unaifahamu, wallet yako iwe na BNB na BUSD kwa ajili ya kuwa memba wa Forsage, kwa ajili ya kuwa yani, iandae, anza kuandaa, andaa wallet za memba wako, prospect wako, andaa inner cycle yako, hakikisha pale direct wale watu wako watatu direct wana moto, wana nguvu, wana raha, wako tayari kufanya kazi na wewe. Siri moja ambayo nataka kuwaambia watu wangu, unawaleta watu katika Project Become Millionaire ili waweze kupata hela kwenye wallet zao kusudi mwaka 2023 wanunue cryptocurrency, halving iwasaidie wawe matajiri. Ndio maana unawaleta watu kwenye Project Become Millionaire. Kwa hiyo sasa usimlazimishe mtu kuja kupata utajiri. Nenda kafukunyue Powerline, katafute database ya Powerline yako. Wale wote wanaotaka kuwa na mafanikio waandike, wasiotaka muda wa kulazimishana umeisha. Umeisha katika Project 100 Days of Transformation. Wale wote ambao wamekuwa transformed, tunahamia katika Project Become Millionaire, katika Forsage ile ile, lakini matendo yetu yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo sasa ni maandalizi ya watu, ni maandalizi ya kutoa elimu, ili sasa tukianza tukilaunch project, tuna mwezi mmoja wa pre-season, wa take off season. Take off season, hakikisha una tiketi, una kila kitu, upo kwenye ndege. Kuna malengo ambayo tumeyaweka katika take off season. Kuna cryptocurrency, kuna BUSD ambazo unapaswa kuwepo nayo, unapaswa kuwepo nazo katika wallet yako. Kuna level ambazo unatakiwa uwe umefikia na watu wako wamefika na watu wako wamepokea hela, ili wewe na watu wako na watu wote wapya kila mmoja apokee, kwa sababu wiki ya kwanza mtu akiingia, ina maana wiki ya pili anapaswa kupokea hela. Katika mfumo wa Freedom 12, ukiingia wiki hii, baada ya wiki moja unapaswa kuwa umepokea hela. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiwa tunafunga ile take off season kwa wale watu wote ambao wamejiandaa, basi kuanzia mtu wa juu mpaka yule aliyoingia wiki moja kabla, wote wallet zao zitakuwa zina hela. Sasa tunaenda sasa kwenye malengo ya pili. Kitu kinachonisikitisha ni kwamba pre-season ikipita, imepita. Tuna launch, tunazindua take off season. Take off season ikipita, tunaenda season ya pili. Season ya pili ikipita, haturudi nyuma, tunaenda season ya tatu. Season ya tatu ikisha, tunaenda season ya nne. Season ya nne ikisha, tunaenda season ya tano. Season ya tano ikisha, tunaenda season ya sita. Season ya sita ikifika, tunapongezana kwa kumaliza, hatutaacha kupongezana. Kila mtu ana wallet yake. Kwa tutapongezana, hongereni kwa kumaliza, hongereni, hongereni, oya oya, twendeni kwenye Christmas na mwaka mpya. Tunaenda. Baada ya hapo tunafungua mwaka, tunasema sasa ndugu zangu wale wenye hela tukutane sehemu fulani, tunazo coin 5 ambazo tutazinunua siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tukutaneni. Sio kwamba tunaenda jamani, kuna ka project tunafungua tunaenda kupiga mkutano sehemu fulani, hapana. Na huo muda mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwaambia ndugu zangu, kama hujafika level ya 12 achana navyo. We chukua hizo hela zako kanunue cryptocurrency tutakazokuambia. Kwa hiyo muda wa kuchukua malipo yako katika level zako ulizonunua ni siku 180. Mimi siku hiyo nitakuwa mkorofi, hata kama watu wakinipigia kelele, wakinicharukia kwenye Zoom nitaongea kwenye YouTube, wakinizuia kwenye YouTube nitaongea kwenye magroup, wakiniblock kwenye magroup.
Nitaenda kwenye Telegram, nitaweka, nitachukua na video nitatangaza, kwa sababu siwezi kumwambia mtu aka-upgrade wakati huu ni muda wa manunuzi, ni muda wa shopping. Kwa hiyo muda wa ku-upgrade ni sasa hivi. Muda wa kiongozi kucharuka ni sasa hivi. Muda wa kupiga mkutano ni sasa hivi. Muda wa maandalizi ni sasa hivi. Huo ndo kiongozi tunayemtaka siku ya leo. Sasa ndugu zangu, tunazo timu nyingi, lakini timu ambazo zimesimama na sisi, timu ambazo ziko pamoja na sisi, yani sisi Achievers International, timu zetu ambazo ziko imara na kweli zimejitoa kupeleka watu katika mafanikio ni timu tano. Timu kongwe kabisa, timu kongwe ni Kings Family Naisi, ikifuatiwa na More Than Conquerors, ikifuatiwa na Future Focus, alafu wakaja The Champions. Baada ya The Champions wakaja Called to Greatness. Timu tano. Hizi timu zimefanya mambo makubwa. Tulivyoanza, tulianza watu, nakumbuka tulianza watu saba, nane. Eva, Georgie, Goodluck, Joseph, Edita, Protas, Humphrey na John, watu wanane huo usiku. Alafu hapo hapo tukasajili sajili watu hivyo hivyo. Kwa watu wanane ndio tulizindua hiyo siku, lakini sasa hivi kuna zaidi ya watu 2500. Wametoka wapi? Wametoka katika hizi timu. Lakini kuna kazi kubwa ambayo viongozi wamefanya, na siku ya leo tunawaenzi viongozi kwa mambo yote walioyafanya, kwa mambo wanaoyafanya, lakini kwa mambo watakayoenda kuyafanya katika hii pre-launch na katika launching ya Project Become Millionaire. Hawa viongozi nasikitika kusema kwamba mtakuwepo nao kwa nguvu zote katika hizi siku 180. Ndio nasikitika, baada ya hapo mtakuwepo nao katika manunuzi wakiwa wamepumzika katika manunuzi, na baada ya manunuzi mtakutana nao katika huffing, katika kutumia yani hela zenu, ndio mtakapokuwepo nao. Muda wa kukufanyia kazi, muda wa kukupigia mikutano, muda wa kuja mkoani kwako, muda wa kuja kwenye powerline yako ni sasa. Nasikitika kusema hivyo, yani nasikitika kusema hivyo, lakini nikisema uongo nafsi yangu itanisuta, na sipo tayari kushirikiana na mtu yoyote kusema uongo. Yaani naongea mimi kama mimi, ukweli usio, yani ni ukweli mchungu. Hawatakuwepo miaka yote. Forsage lengo lake ni kumpatia mtu utajiri, utajiri wa haraka, kwa sababu unakupa malipo mazima mazima. Project Become Millionaire ina siku 180. Huu mwaka unaisha, tunahamia mwaka wa kununua cryptocurrency. Hiyo ndio vision ya Achievers, na ndicho hicho alichosoma Eva, ndio hicho hicho tunachowaambia ndugu zetu kwamba Forsage Smart Contract 2022, Cryptocurrency Shopping 2023, Halving 2024 ni sawasawa na millionaire na financial freedom. Ndio tunachotaka. Baada ya hapo, matajiri tutakuwa tunakutana, tunapanga mipango mingine, sio tena mipango tena ya mtu kuzunguka kwenda sijui kisiwa gani, sijui kwenda wapi, sijui kwenda sijui wapi tena. Hicho kitu tunarithisha, tuna duplicate na wenyewe wafanye siku 100, lakini hicho ni kitu ambacho mimi nasema, sitaki mnielewe vibaya, lakini nataka mnielewe sahihi nilichosema. Sasa mkiichezea hii nafasi sina msaada. Sasa kuna viongozi wa aina mbili. Kuna viongozi ambao ni majina na kuna viongozi watendaji. Kuna viongozi ambao Wao wanapata yani kwamba kwa mfano kama boss, yani boss katika kampuni, watu wanapiga kazi chini, yeye bosi anakuwa yuko juu, anapata sifa. Yani anabeba, yani yeye ndo anabeba sifa za watu, na akilaumiwa analaumiwa yeye. Lakini kuna viongozi ambao ni watendaji ambao siku ya leo nilikuwa napenda tuwatazame hao, na kila timu itakuwa na nafasi yake ya kuwatazama watu wake. Kwenye timu ya The Champions kuna mlezi kiongozi Eva. Naona kinachoendelea kwenye grupu, nipo, anashirikiana na watu wake. Kuna kiongozi mkuu Moleka. Moleka na top yake tena pale ambao naifahamu pia. Lakini ukishuka chini kuna kundi la watu ambao wapo wanapiga kazi kubwa, akina Mchuro, akina Benja, akina Chuma cha Simiyu, akina nani mimi sasa sitaweza kuwataja wote vizuri kwa sababu nitawaachia wao wenyewe wataweza kutaja. Mimi nitawaachia wao waweze kufanya. Ukienda kwa Kings Family kuna viongozi ambao huwa wanafahamika, lakini kuna viongozi wapo huko chini ambao mtu anaweza akafanya kitu mpaka ukajiuliza, huyu mtu alikuwepo wapi? Huyu mtu ni nani? Yaani kuna viongozi ambao wapo kweli kabisa, unajiuliza kabisa kwamba huyu mtu ni nani? Inawezekana wasionekane sana kwenye vyombo vya habari, lakini kila siku wapo field, wanafundisha watu, wanatuma picha, mazingira magumu. Akina viongozi Lightness, wakina kiongozi Neema, akina kiongozi Asha, akina kiongozi Gabriel, akina kiongozi Joseph. Tulimpa nafasi juzi ile last time akaongea jinsi alivyoenda kuwaleta nani, kuwaleta mapolisi wakafundishwa. Akina kiongozi Demetria, akina kiongozi Kabuye, akina kiongozi Ramadhani, akina kiongozi Juma wale wako Mwanza, Lado Lado watu ule moto wake, yani mi napenda akina kiongozi Beti, yani unaweza unakuwa tu kwenye magrupu unakuwa unawaona. Kiongozi Pasco Tegere ni mkimya, lakini ni mtu anayeupiga mwingi. Kiongozi Chazi Sogoria, huyu kiongozi inawezekana huwa hamuoni. Jana alinishangaza, nilienda nikawa napitia tu akaunti yake, nikawa tu na pekenyua pekenyua, nikaenda nikakuta kuna kalaini kamoja, jamaa mmoja ana BUSD 350, mwingine ana BUSD sijui 400, mwingine ana BUSD 200, mwingine ana BUSD sijui 300. Yani kuna kitu kikanivutia, imekuwaje hawa watu? Nikamtafuta, nikashangaa kwa nini hawa watu hawajatandika hizi BUSD? Kwa nini hawa watu yani kuna namna fulani wameenda, lakini hiyo story hakuna mtu anayefahamu, hakuna mtu anayejua. Wako tu kimya ndani tu, wanapambana na kazi yao. Hawa ndio viongozi ambao siku ya leo nitaomba viongozi tutakaowapa nafasi mtaweza kuwaibua. Akina kiongozi Gema Stella na waona, akina kule Sikonge, kiongozi Pascalina, huyu ni mke wa Gabriel. Wapo tu, yani wapo, hamtakaa muwaone, lakini kuna kitu kinapigwa sana. Kiongozi Esther Desderi, hawa mimi nimewaona na nina imani viongozi wao watakao kuja wataongelea. Ukienda kwa More Than Conquerors, kuna yale maguru ambayo kwa kweli nafasi zao hazina, yani tunaona kazi wanaoifanya kiongozi Juma na Godwin, lakini wanao viongozi wao wengine watawaongelea wao wenyewe, lakini kuna viongozi ambao hawajulikani kabisa. Kiongozi Afasha, kiongozi Simioni. Najua kuna viongozi wengine watu mnawafahamu kila siku tunawataja na nini, lakini hao wajamaa katika mazingira magumu Aisee wapo. Simioni yuko hapo. Na nimeona mkiangalia hapa ameweka picha ya Juma akiwa amekaa katikati ya masista wawili, lakini kuna kiongozi ya Fasha. Ni watu ambao natamani nifanye kitu kikubwa kwa ajili yao. Najua More Than Conquerors ni timu kubwa. Kiongozi Godwin, kiongozi Juma, mnawajua watu wenu, mtawaongelea kwa umakini. Mimi naongelea wale ninaowaona. Wengine sasa nakuwa sasa sinasahau. Ukienda katika kwa Darius, kwa kweli kiongozi Darius, nitawapa siri moja, ameivunja ile timu yake mara tatu nafikiri. Sio vibaya ukiona umeharibu ukavunja ukaanza upya, kuliko kwenda na genge la watu linakudanganya kwamba mzee yani kuliko kuwa na, amevunja ile timu mara tatu, kavunja magrupu, kila siku anabadilisha magrupu, anatuhamisha kwenye magrupu mapya. Sio vibaya ukaanza upya, lakini nina imani sasa hivi kaanza upya. Ana viongozi wake akina Stella, akina Felix, akina nani Rebecca, akina wako Mwandondwa, wako wengi siwezi kuwakumbuka, watawaongelea. Ukienda Zanzibar, Saidi anaupiga mwingi, ana viongozi wake anaofanya nao kazi, akina Mahmud, akina Mzee Idrisa, akina Rukia, akina Asma, akina Ibrahim, watawataja. Sasa nitaomba kitu kimoja. Kitu cha kwanza, nitamkaribisha kiongozi mmoja kwa heshima kubwa. Huyu kiongozi nimevutiwa naye, yani nimevutiwa naye nadhani zaidi ya viongozi wengi, zaidi ya viongozi wengi, sio kwa sababu kwa sababu ya kitu tu anachokifanya, hamasa. Yani mimi ni mtu wa hamasa, yani ni mtu ambaye napenda ile vibe, na nitampa nafasi yeye ndo ataanza kuongea, alafu huko huko akimaliza kuongea atawataja pia na viongozi wao, na wote kwa pamoja tutawashukuru. Inawezekana ustajwe, lakini haimaanishi kwamba wewe sio kiongozi. Yani inawezekana wala hata usifeel vibaya kwamba mbona sijatajwa wala nini, wala hata usifeel vibaya. Kuna viongozi wanatajwa kila siku, kuna viongozi hawatajwi, kuna wengine hawajulikani, lakini tuna kitu mtu anachokifanya kinaonekana. Leo tunawakumbuka viongozi wote, watakaotajwa watakuwa wanawakilisha viongozi wote. Naomba nimkaribishe kiongozi Kifaru. Jana kwanza alituma video moja ya hamasa kubwa, leo kaupiga tena mwingi kwenye magrupu ya viongozi yote, yuko active, lakini kuna vitu nondo alikuwa anaongea navyo, na hivyo vitu alivyovifanya ni mfano kwa viongozi wengine, kwa sababu Kifaru alisoma document ambayo tulikuwa tumempatia. Ndio maana kuna vitu alikuwa anaviongea comfortable. Kiongozi Kifaru, wewe maana yake ni kwamba hapa ndio unakuja yani kama kuibeba Champions na kufungua. Utatupa hiyo speech yako kuelekea hii pre-launch na kuelekea ile take off season, alafu pia utatusaidia kutuma salamu kwa viongozi, lakini tutaenda kwa muda, kwa hiyo basi tujitahidi kwa hilo. Kiongozi Kifaru, popote pale ulipo, ngoja nikutafute, ansha kuona, ngoja nikufanye uwe co-host, alafu uanze kuupiga mwingi. Karibu sana kiongozi Kifaru.
Asante sana kiongozi, asante sana kwa kuweza kunipa nafasi hii nzuri sana na ni adimu sana kuweza kusema machache kwa habari ya siku ya leo ambayo actually imekuwa ikiitwa kwa jina la Super Saturday, lakini leo imekuwa ni super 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 kwa sababu tuna pre-launch ambayo imezinduliwa jana ya PBM, yani maana yake Project Become Millionaire. Kwa hiyo hii ni super super. Kwa hiyo naomba kwanza, nataka vibe kwa sababu wote tuko kwenye video, twende tupige hivyo moja wapo la nguvu. Woyo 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 woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Oyo, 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 oyo.
Yes, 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 yes. Hera, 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 hera. Nikwambie kitu, hera zinataka shangwe.
Eh, ni, nipo sehemu mbaya viongozi fika, nadhani ya niko sehemu mbaya.
Hera. Yes. Kwa hiyo mimi nitaweza kusema machache kwa kadri nitakavyoongozwa, lakini kabla sijasema hayo machache, kwanza nikushukuru sana kiongozi Goodluck kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili yetu. Unafanya kazi kubwa sana. Yaani mimi almost na miezi michache sana katika biashara, lakini tayari ufahamu wangu umeshabadilika. Ufahamu wangu sasa unawaza maisha ya mbele sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeniwezesha kwenda katika ulimwengu mwingine na ni wa kisasa zaidi, na ulimwengu ambao hukwepeki. Penda usipende, kwamba lazima tutakuwepo huko, au lazima tuishi huo ulimwengu ambao ndio wa kisasa zaidi. Lakini pia sio peke yako, umekuwa ukishirikiana na viongozi wengi, kiongozi Eva, kiongozi Humphrey, kiongozi Joseph na viongozi wengine wengi sana ambao wako nyuma yako, ambao pase kwa maono yenu mliweza kuibua hii Achievers International ambayo kwayo kwa leo pia imeweza kubeba na maono, imeweza pia kubeba na ujumbe, au imeweza kumbeba pia Kifaru. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, na kila wakati naombea kwa Mungu ili basi aendelee kuwalinda, aendelee kuwatunza na aendelee kuwapa upako huo kila wakati, ili basi tuweze kufikia malengo yetu. Kwa hiyo jana nilikuwa natoa mawazo ya machache sana kwa habari ya hii PBM. PBM nini? Maana yake Project Become Millionaire. Ukiangalia ile andiko linasema kwamba hii kwanza ni fursa kubwa. Kwa hiyo ninatamani kila mmoja aliyo kwenye hii call ajue kwamba PBM, Project Become Millionaire, hii ni fursa kubwa kwako na pia ni fursa kubwa kwangu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna vitu vikubwa vimebebwa kwa ajili yako. Kuna mambo makubwa yamebebwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni fursa kubwa. Na ukiangalia ile andiko linasema kabisa kwamba it is a lifetime opportunity, kwamba imekuja hii Kiafrika tunasema kama ngekewa, lakini sio neno zuri sana, lakini imekuja imekukuta wewe kwa sasa. Na kwa maana hiyo, maana yake nini? Maana yake ni lazima mimi niibebe kwa moyo wote, kwa akili zote na kwa nguvu zote, ili ikafanikishe yale malengo ambayo nataka kuyafanikisha. Kwa hiyo ni fursa kubwa. Kila aliye kwenye call hii aibebe hii PBM katika mawazo, katika malengo mengine kabisa, aibebe katika muono mwingine kabisa. Ni kipindi, kiongozi wangu Goodluck alishasema kwamba ni kipindi cha maandalizi. Maandalizi ya nini? Ni maandalizi ya uzinduzi. Kwa sababu PBM ndani yake imebeba nini? Imebeba siku 180 mbele ya safari. Ambapo tarehe 30 mwezi wa 5 2022 ndio kutafanyika pia uzinduzi mkubwa sana wa PBM. Sasa hayo maandalizi ya yes, mwezi wa 4, yes.
Amani kiongozi Kifaru ni tarehe 30 mwezi wa 4. Yes, tulirekebisha.
Sorry. Ni mwezi wa 4. Yes, ni mwezi wa 4. Asante sana. Sasa hayo maandalizi yamebeba malengo yapi? Tunatamani kila mmoja aweze kujua, kwa sababu kuna malengo. Sasa usipojua hayo malengo, maana yake utakuwa uko pale lakini hujui malengo yaliyomo mle ndani. Kwa hiyo angalia kwa mfano, kuna malengo ya Jamii Achievers International. Kwa sababu jamii Achievers International yenyewe kwa yenyewe ina malengo yake. Kwa hiyo katika PBM, Project Become Millionaire, mojawapo ya malengo ni kwamba kuna malengo ya kuyatimiza ya Achievers International ambayo yanatakiwa kutimizwa. Na ndio maana kiongozi jana alisema kwamba kutakuja kuwa na some peer rules, some regulations, some miongozo ili basi tuweze kufanya hii kazi vizuri sana katika siku 180 na kila mmoja aweze kufikia malengo yake. Lakini lengo la pili ni kwamba malengo ya washiriki yakiwemo wewe na mimi, sisi pia ni washiriki wa PBM. Kuna malengo yapi? Guys, hii siku 180 kuna kitu kikubwa ndani yake. Kuna malengo yapi? Kwa hiyo ina maana kwamba unapo leo uko katika call na wengine pia tutaendelea kufanya kushare kila siku, inabidi udadafue malengo yako kwa kina. Una malengo yapi kupitia PBM ambayo unataka kuyatimiza? Lakini pia katika kipindi hiki ni kipindi cha kufanya kampeni kuelekea uzinduzi ule mkubwa. Kipindi cha kufanya kampeni. Kampeni maana yake nini? Hata kwenye siasa kuna kampeni. Maana yake watu wanaenda wanasema sera zao. Wanasemea uzuri wao. Wanasemea vile ambavyo wanataka kuifanya kwa watu wao.
Sasa kumbe tunapofanya maandalizi ya kuzindua Project Become Millionaire tarehe 30 mwezi wa 4, manake hiki ni kipindi cha maandalizi, ni kipindi ambacho wewe na mimi ibidi tufanye kampeni. Kampeni katika maana kwamba kuweza kuwaeleza watu waweze kuelewa ukubwa wa hii PBM ambayo imo, ambayo inaandaliwa, lakini vile vile katika kampeni hiyo pia imebeba ikafanywe pia katika timu zetu. Maana yake nakumbuka mara ya kwanza nilisikia au nilipata wazo wakati tunashare na viongozi ni kwamba katika Project Become Millionaire pia ni kipindi cha kuanza upya. Ni kipindi cha kuanza upya. Kwa hiyo kwenye hii kampeni, maana yake mimi kama kiongozi ninapaswa kufanya kampeni kwanza kwa kuangalia kwenye power line zangu. Je, nimefunga watu wangu watatu? Hiyo nayo ni kampeni. Lazima niangalie kwa makini. Nimefunga watu wangu watatu kwa sababu zile ni fedha. Nisipowafunga hawa watu wangu watatu nitaanza kusema, oh, mbona sipati pesa, mbona mambo yaendi? Bado je, nimeifuatilia Freedom 12? Kwa sababu Freedom 12 haidanganyi. That is technical. 3 people. Hawa watu ai maana yake ni michongo mitatu, mitambo mitatu ya fedha hiyo. Nafikiri tunaenda pamoja hapo. Kwa hiyo ni kipindi cha kampeni. Kila moja hapa tulipo kwenye call akadadafue, yani kwa moyo wote, yani kwa uaminifu, dadafua power line zako. Dadafua, ziangalie ziko sawa sawa. Ni kipindi cha kampeni, ni kipindi cha kuanza upya, ziangalie ziko sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni kipindi cha kampeni. Lakini pia na kwa maana hiyo pia ibidi tupitie hizo database zetu. Lakini pia ni kipindi cha kuandaa inner cycle yako. Inner cycle zako, inner cycle yako makini. Kule chuoni tulikuwa tunasema cycle of influence. Hey, inner cycle, cycle of influence kwa maana ya soko lako la moto. Na utambue kwamba hapo ulipo una masoko matatu. Soko la kwanza ni lile la moto, soko la pili ni lile la uvuguvugu, soko la tatu ni lile la baridi. Kwa hiyo hapa project inatuambia kwamba tunapaswa kuangalia zile inner cycle, watu wetu wa karibu ambao tunapaswa kufanya nao kazi au ambao tutafanya nao kazi wakati tunaendelea kufanya hii project Become Millionaire. Ni kazi pia tunayo hiyo, wewe na mimi leo, kwa sababu muda wa kulala hatuna, inabidi tuende tukaangalie kwa kina. Kwanza inner cycle zetu kwa watu ambao tunao tayari na inner cycle mpya ambazo tunakwenda kuziandaa kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yetu katika Project Become Millionaire. Hilo wazo tulibebe kwa umakini, kwa umakini sana. Na wiki iliyopita kiongozi Goodluck alitufundisha kwa kina sana. Naona pale sijafafanua ile soko la uvuguvugu lipoje. Soko la uvuguvugu ni watu ambao tulifanya nao kazi au tulisoma nao pamoja au tulikutanaga huko primary, shule za msingi, lakini tukapotezana. Alafu tunakuja kukutana ghafla hapo hapo kwa swai hapo, hey, kifaru kifaru kifaru. Manake huyo kwangu mimi anakuwa soko la uvuguvugu, tuliachana muda mrefu, kwa hiyo ameshapoa. Kwa hiyo lazima nichukue namba yake nianze kumleta karibu, nianze kumleta karibu, na mwisho wa siku tayari atakuwa wa moto. Nikimpa biashara uongo mbaya, asubuhi asubuhi ana sign. Soko la baridi ni watu ambao kabisa hatuwajui kabisa, umekutana nao kwenye daladala, kwenye ndege, huo mji wa mjuani, mnaangaliana pia kwa uoga uoga. Kama ukichukua namba kwa mdada anaanza hivi, huyu blaza vipi huyu? Na wadada, mdada akichukua namba kwa mwanaume, yule mwanaume hivi, huyu mdada vipi? Kwa sababu hawajuani kabisa. Kwa hiyo haya ni masoko matatu. Kwa hiyo leo usiku unapo endelea kuyadadafua haya masoko, je, watu wako ambao wanataka kuanza biashara ni wa moto? Watu wa moto ni watu ambao wanakuamini. So wanafanya biashara on the basis ya kukuamini. Nafikiri hapo mmenipata. Sasa wiki iliyopita kiongozi Goodluck alifundisha kitu cha msingi sana ambacho alisema kwamba kipindi hiki cha Project Become Millionaire, mimi na wewe ni kipindi cha kupata elimu, ni kipindi cha kupata maarifa, lakini hivi vitu viwili tukishavicombine, unajua mlipo kwake ni pesa, ili tupate pesa. Kwa hiyo manake wewe na mimi leo tuliobarikiwa kwenye hii call, inabidi tupambanie sana tuweze, kwa sababu katika kipindi hiki kutafundishwa vitu vingi sana, kutafundishwa vitu madini, kutafundishwa topic nyingi sana nzuri kwa habari yako na kwa habari yangu, kwa ajili ya kujenga biashara. Sasa uwe na kiu na kujengea hamasa na kujengea kiu na kujengea kiu ili uweze kupata taarifa, upate maarifa, na mwisho wa siku kijana, mwisho wa siku brother, mwisho wa siku sister, ni mapesa.
kwenye wallet yako. Kila ukibonyeza wallet yako inasoma pale zile BUSD. Kwa hilo tulibebe kwa makini sana. Lakini kwa nini tunapambania hii project Become Millionaire? Kwa sababu kuna mambo makubwa yanakuja mbele yetu, mambo makubwa. Mimi always nasema namshukuru sana Mr. Goodluck, amekuwa mkweli, anaongea kitu kinaitwa testimony. Is talking about testimony kwamba kuna mahala alikosea, sasa yeye hataki na sisi tukosee. So always anatufundisha. Sasa tukimchukulia poa, iko siku tutakaa mahala kuna watu wanashangilia wanapanda ndege first class, iko siku na watu watakaa mahala wanalia kwamba ningejua ningemsikiza Goodluck. Kwa sababu mwaka huu 2022 kwa kutumia project Become Millionaire ni kipindi ambacho bidi tuitumie Forsage kwa nguvu zote, tukusanye mahela, tukusanye BUSD, zijae kwenye wallet yetu, zifumuke kwenye wallet yetu. 2022 hilo kila mtu alibebe. Na kwa kuanza na hii PBM, maana yake kwamba everybody alenge kwamba ni kutumia Forsage kwa uaminifu wote ili kutengeneza hela, kutengeneza BUSD za kutosha. Lakini what follows, what next ambayo hiyo mimi naisubiri kwa hamu sana. Hawa wataalamu wetu hao wanajua hizi sarafu zilivyo, wanajua na tabia zake. Kwa hiyo 2023 ni mwaka wa manunuzi wa hizo cryptocurrency. Je, nakuuliza mwakani wakati wanafanyika manunuzi, je, wiki iliyopita kiongozi Goodluck akatuambia kwamba kuna ule dalali anayeelekeza hii hapa, kanunua ile pale inapatikana pale, kanunua na ile pale, yani unaelekeza badala wewe kununua, wewe sio unaelekeza, unakuwa dalali. Sasa kila mmoja je ajiulize kwamba 2023 unataka kuwa dalali kwa kuelekeza watu wakanunua hizo coin ambazo zikipanda hata zikikata 0.3 tukiuza ni bilionea, au unataka wewe yani unaenda kufanya shopping huku ukiwa unarukaruka kwamba hii umeshaiweka kwenye wallet yako na hii umeshaiweka na hii umeshaiweka. Upo wapi hapo? Mimi binafsi sitaki kuwa dalali. Sitaki kuwa dalali. Kwa hiyo next year 2023 ni mwaka wa shopping. Yaani mimi kila wakati nitakuwa namsikiza kiongozi Goodluck, kiongozi Eva, hiki kifaru hapa, hiki jamaa, hiki kishiba hinu, hiki kimjamaa, hiki hapa, hiki hapa, kamata, hiki kamata na kikamata wewe kwenye wallet yangu. Kwa hiyo 2022 ni mwaka wa 2023 ni mwaka wa kununua cryptocurrency. Jamani, jamani, take it very serious. Mimi naongea kwa sababu I feel it from kiongozi Goodluck. Anaongea testimony. Testimony maana ni shuhuda, amepitia, sio story. It's not about story. It's not about siasa. It's about reality. Imempitia, ameipitia, ilimjeruhi katika moyo wake. Je, wewe unataka kupitia majeraha hayo? Na amekuwa mkweli, anatuambia ukweli kwamba matajiri miaka walikuwa wanaficha hicho kitu cha halving. Kwa hiyo next year 2023 weka bold kwamba ni mwaka wa kununua cryptocurrency. Then 2024 tarehe 27 mwezi wa 3 ikishapigwa ile nusu halving, maana yake nini? Aisee, mimi kila siku nawaambia watu kwamba sio kwamba sipendi kuja Dubai, lakini naona kichwani kwangu kuna gota sana South Africa. South Africa kwa sababu kule kuna ndio kama ni chanzo chetu kule, kuna Shaka Zulu, Shaka Zulu ndio alikuwa mwanzilishi wa kule. So alitukimbiza kimbiza tukakimbilia Bongo hapa ni kama wakimbizi kimbizi. Sasa lazima nirudi South Africa tena mjini pale. Kwa hiyo 2024 baada ya halving tutaongea lugha nyingine kubwa sana, tutaongea lugha ya utajiri. Jana Mr. Humphrey alisema kwamba ukiwa na hela hata magonjwa yanakukimbia. Kwa hiyo hizo ni vitu vya msingi sana viongozi wenzangu. Na kwa maana hiyo sasa tukiwa tayari kwenye hii kampeni ya PBM, naomba kila mtu ni summarize, kila mtu ajue kwamba hii ni fursa ya kupata taarifa, kupata maarifa ili basi uweze kupata fedha na pia uweze kuingia kwenye cryptocurrency kununua mwakani 2023 na pia kuweza kuingia kwenye Bitcoin halving ukiwa tayari umeweka mzigo wa kutosha. Lakini pia kila mtu aibebe kwamba hii ni fursa ya kubadili maisha. Ni fursa ya kubadili maisha. Ni fursa ya kubadili nini? Maisha ya kwako na ya power line zako. Usikubali power line zako zibaki zinashangaa shangaa njaa. Ni muda wa kufanya mabadiliko. Lakini vile vile ni fursa ya kutimiza ndoto zetu. Mimi kila siku nasema nina ndoto. Ndoto yangu mimi ile, yani kila siku yale magorofa niliyachoraga miaka hiyo nayaangalia kila siku, gorofa mbili ningejenga huko Homboza huko Chanika. Sikuwahi kujenga, nilikuwa sina hela. So nilipopata mchongo hii Forsage, ndio maana naipambania kwa sababu ile ndoto inaenda kutimia. Lakini pia tuna ndoto nyingine. Je, unapenda watoto wako waishi kama ulivyoishi wewe? Maanake kuna vijiji vingine mzazi akijenga nyumba dirisha ni ngumi, Basi katoto kakijenga kameweka pale kadirisha kambao ndogo, basi wanaona umefanikiwa kweli. Je, yale ni mafanikio kweli? Sio mafanikio. Je, unatamani ukoo wako uendelee kuishi vile? Hapana. Lazima wewe sasa uwe ndio historia, ubadili historia ya familia yako ili wewe na wenyewe uweze kuogelea utajiri. Kwa hiyo ni fursa ya kutimiza ndoto zetu, lakini pia ni fursa ya kupata uhuru wa kipato. Uhuru wa kipato maana yake ni fedha isiyo na mawazo mawazo. Unajua kwa nini watu wengine mtu akienda kuomba hela wanaanza kumsimanga? Kwa sababu huna hela. Unaanza kumsimanga. Wewe unajua hela mimi naitoa hii. Unajua nilikoitoa? Yaani wewe hii hela mimi naitoa basi. Kwa nini unaanza maneno? No money, huna hela. Lakini if you have got money, mtu anakuja ana shida, mtu msaidie. Utaandika cheki, utampa, unamwambia barikiwa kijana. Tayari mambo yameisha. Kwa hiyo ni kipindi cha kutengeneza uhuru au ni kipindi cha kupambana ili tuweze kupata uhuru wa kipato. Muhimu sana. Lakini pia kupata uzoefu wa elimu ya blockchain and cryptocurrency. Everybody aweze kuelewa vizuri sana elimu ya blockchain and cryptocurrency. Kwa hiyo mimi niishie kwanza hapo kwa leo ambayo nimeweza tuweza kushirikishana, lakini zaidi zaidi kama ulivyosema kwamba niweze pia kutoa au kuweza kutambulisha viongozi wangu ambao pia nipo nao katika Champion, ambao ndio pia wamenikuza na kunilea mimi. Wa kwanza kabisa ni kiongozi Moleka. Kiongozi Moleka, woyo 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 woyo. Nimeona mahala fulani kiongozi wangu Moleka. This person ndio aliye
Yupo tunamshangilia hapa kaka.
Yes. This person ndio aliyenipa mimi link. Huyu ndio aliyonipa mimi link ya kubadilisha maisha yangu. Na ndio aliyonifundisha mimi kwa kutumia tunaita duplication. Mimi watu wangu wote wakati nawasajili alikuwa ananielekeza kwa ananielekeza nabonyeza mwenyewe. Kumbe alikuwa ananitrain ili niweze kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenimentor vizuri sana. Kwa hiyo mimi kiongozi Moleka nakushukuru sana. Sijajua kama una neno lolote la kusema hata hai. Kiongozi Moleka.
Kiongozi Kifaru, umebakiza dakika 2 kaka.
Yes.
Kwa hiyo utashangaa umemalizia kwa Kifaru alafu wengine hujawataja ambao tunataka tuwasikie.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wataje tu alafu tumalize.
Nina kiongozi. Okay, kabla sijaenda kule juu, chini kabisa kuna kiongozi mwingine anaitwa Yohana. Huyu ni move and shaker. Move and shaker. Ameweza kufanya training ya viongozi. That's why ukisikia chuma cha Simiyu, that's duplication. Yule ni Yohana. Chuma cha Simiyu, Legend LMC, Benjamini, Regina na wengine wengine huko Bahame, Solo, Soli, Yasinta na viongozi wengine wengi wako ground wanapiga kazi ya kufa mtu. Hao wote ni duplication, kwamba kiongozi alipopata biashara hakulala, kila wakati alikuwa mikoani, anaenda anawapa energy, anawafundisha, anawajenga. Na leo tuna viongozi wengi sana ambao wapo katika system, lakini pia tuna kiongozi Samuel, heshima kwako. Tuna kiongozi wetu Mama Mapesa, Mama Mapesa anatumenta every day halali. Kiongozi wangu Eva, woyo woyo woyo. Lakini pia
Woyo woyo woyo.
Woyo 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 woyo.
tuna kiongozi wetu anaitwa Humphrey. Yeye akikaa kwenye vikao vyetu anapoongea, mimi naziba sikio moja ili madini yote yaingie, asitokee sikio la pili yake. Kiongozi ambaye anatujali, anatujenga, anatufundisha hekima. Kwa hiyo kiongozi Humphrey, kama upo loud, sauti yako tu wakusikie hawa majemedali. Woyo woyo woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo woyo woyo.
Basi niseme asante sana kwa hapo nilipoishia, lakini kuna viongozi wengi sana ambao kuendana na muda siwezi kuwataja wote, lakini tunawapenda wote na tunawashukuru wote kwa jinsi ambavyo tunapambana kuweza kufanya kazi kwa umoja na kwa ushirikiano ili kutimiza ndoto zetu. Asante sana kiongozi Goodluck, naomba nirudishe kijiti kwako.
Kiongozi Kifaru, nashukuru sana kwanza kwa elimu ambayo umetoa na nimependa sana hiyo elimu, lakini kwa viongozi wote, na pia hapo kwa kuongezea, kuna viongozi wapya wanaokuja ambao wanaibuka, ambao kuna kitu kikubwa wanapiga sana. Kiongozi Nimrozi ni kiongozi ambaye ni dada, ni mama mkubwa, naweza kusema ni mama yetu, lakini yeye anaenda na teknolojia, anafanya mikutano yake, anaweka video zake YouTube, lakini anahamasisha sana. Kwa hiyo kiongozi Nimrozi, tunashukuru sana kwa namna ambavyo unaibuka, namna ambavyo unajifunza, lakini namna ambavyo unataka kuwafikia watu. Tunakupongeza Na kwa kweli mimi binafsi natamani sana siku moja kuonana na wewe, hata tupate kahawa, tupige story. Kuna vitu vingi ningependa sana kujifunza kutoka kwako. Lakini pia kuna kiongozi mwingine ambaye sijawahi kumuona, lakini yeye sijajua ni siri yake, lakini yeye anaitwa Bayakubu. Huyo Bayakubu yeye ni mzee wa kutoa material notes na kila kitu, na naona watu wa The Champions wanapata material. Asanteni sana na ninawapongeza sana The Champions na viongozi wote wa The Champions ambao wengine tumewataja, hatujawataja, wote wanafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa naomba moja kwa moja twende pale Mwanza, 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 Mwanza. Kwa kweli Mwanza kuna The Champions hawa, no, not The Champions, Kings Family, wana familia ya mfalme. Hawa ni watu ambao yani ni watu wa kipekee. Sijajua ni sababu ya mkoa au ni sababu ya viongozi, sina uhakika, lakini nataka nije nijue, je, ni kwa sababu wao wenyewe nilikuwa naongea na kiongozi Edita, anasema The Champions nani hawa, no, Kings Family ni kama utitiri, yaani wanatapa, wako wengi. Sasa hivi wana magrupu matano ya watu 250, 250 la kwanza, 250 la pili, yameshajaa hawa jamaa. Sasa wanavofanya kazi kwa kweli kuna kitu cha kujifunza. Sasa nikiangalia hapa namuona kiongozi, sasa sina uhakika kuhusiana na network ilivyo vizuri kule, lakini ningeomba kiongozi Lightness ambaye yuko field, ambaye anaongoza sana katika field, yani katika field, sio kiongozi ambaye anayekaa sebleni na kupiga si fanyeni kazi vipi, mbona mwa upgrade? Hapana. Hawa ndio aina ya viongozi ambao tunawasema wanaojitoa, ambao wametoka majumbani kwao, wako safarini, wako huku na huku kusaidia timu zao. Kiongozi Lightness, unaweza ukajiunmute uweze ukaongea machache. Naona kiongozi Kifaru ameshapiga speech zote, na hisi moja kwa moja wewe ungeruka kwenda kwa viongozi wako na kuwaongelea viongozi wako. Karibu sana kiongozi Lightness.
Asante sana kiongozi Goodluck, na tunawashukuru sana kwa kuwa katika jamii kama hii ya Achievers International. Binafsi mimi najivunia niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa katika hii jamii ya Forsage, na najiona ni wa kipekee na najiona nina bahati ya kipekee sana. Lakini pia nimshukuru mtu ambaye alinialika Mr. Pasco Nyororo, lakini akanikutanisha na jamii ambayo kwa sasa hivi niko nayo. Najivunia kuwa na viongozi makini kama nyinyi, Mr. Goodluck, Mr. George, Madam Edita, Madam Eva ambaye aliniambia kabisa tukifanya kabisa kwa ushirikiano tutafika mbali sana. Kwa hiyo najivunia, lakini pia bila kumsahau kiongozi wangu Mr. Moleka ambaye nakumbuka kuanzia kwenye Troni aliniambia Light tunaenda kufanikiwa, kwa sababu tulikuwa wote ambapo tulikuwa. Kwa hiyo imani bado ilikuwa ni ndogo, lakini alinihakikishia mafanikio. So mi naweza kusema kwamba hii fursa nipo kuanzia mwaka jana, nadhani Binance kama Binance nimeanza kuwa serious kabisa kwenye Binance mwezi wa 8, kwa sababu tulianza kupitia kwenye Tron, lakini baada ya kuhamia kwenye Binance kuifanya vizuri sana na kuielewa kupata mafunzo kutoka kwa kiongozi George, kiukweli ni kuanzia hapo sijawahi kulala wala sijawahi kuwa na excuse yoyote kwamba yani nianze kuona kwamba kama nimefanikiwa. Ukizungumzia matokeo kwa upande wangu naweza nikasema nimeyapata. Ukizungumzia timu kwa upande wangu naweza nikashukuru Mungu kwamba nina timu. Ukizungumzia leaders kwa upande wangu nitashukuru kwamba nina leaders. Ukizungumzia BSD kwa upande wangu nitasema BSD nimezipata nyingi sana. Kwa hiyo kama tukiingia kwenye ushindani nina uhakika naweza nikashika namba 1 ama kwenye 3 basi nitakuwa namba 1. Lakini bado hakuna siku ambayo nafikiria nitalala kwa sababu nimeshafikia hatua pengine ya juu. Niko level ya 11 kwa 10 ambapo bado yani ya 12 naweza nikasema tayari, kwa sababu najua tunaowasubiria, tunataka tuende kama team, sote tunataka tufanikiwe. Kila siku viongozi wanahubiria kwenda kama team. Lakini mimi ambacho nakiona kiko kwenye ufanyaji kazi wangu ama matokeo nilionayo, si kwa sababu nina bahati ama sio kwa sababu nina akili nyingi sana.
Ni kwa sababu ya kuwasikiliza wale ambao mimi binafsi wamenitangulia, viongozi wangu, lakini tunavokaa na kuhakikisha tunawekeana mikakati. Lakini kufanikiwa kwangu naweza nikasema ni kwa sababu nina viongozi ambao tunakaa tunasikilizana, wanakuplania vizuri sana, fanya 1 2 3. Lakini pia baada ya kuniplania na mimi sasa naingia mimi kama mimi Lightness nahitaji nini? Kwa sababu mwisho wa siku viongozi wanaweza wakakuplania, lakini wewe kama huwezi kuplaniwa, yani wanaweza wakakubeba lakini haubebeki. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi najiona kwa sababu nataka nibebeke mpaka nihakikishe wananifikisha katika yani financial freedom, ndio maana ninahakikisha kabisa natembea nao sambamba. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa kwamba kiongozi Goodluck siku hizi anapenda kusema katika hii project Become Millionaire ambayo tunaenda kuianza, ambayo tume pre-launch ilikuwa ni jana, lakini itaenda kuzinduliwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 4. Ni project ambayo hatutabembeleza mtu, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio ni ya kwangu. Yaani mimi sitegemei kupata mtu ananibembeleza. Kwa hiyo kama mimi sitegemei kubembelezwa, na mimi sitegemei kumbembeleza mtu. Isipokuwa kitu ambacho nakitegemea ni mimi, ni nani anataka tusimame, tutasimama wote. Nani anataka tutembee, tutatembea wote. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi ambao wote mko kwenye hii call na wengine ambao hawako kwenye call, tufikishiane taarifa kwamba ni wakati wa kupiga kazi, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuondoa excuse, ni wakati wa kuachana na sifa, yani ni wakati wa kuonekana kwamba afra nini nini, yani kelele nyingi, mwisho wa siku matokeo hakuna. Yani ni wakati wa vitendo. Mfano mzuri mnaweza mkaangalia, mimi hapa niko Kerebe, sio Kerebe, Gosba. Niko visiwani huku kwa wavuvi. Yani hii ni wiki ya pili, maana nilikuja huku Jumamosi iliyopita. Ni wiki ya pili, lakini guys, watu wameshafika level ya 8 kwa 6. Na kama isingekuwa, yani kama isingekuwa hii tarehe 7 na tarehe 9 kwenye hii mikutano mikubwa, nina uhakika tulikuwa tunaongeza wiki mbili mbele kuhakikisha tumefika Diamond level. Watu wanapiga kazi, watu wameelewa biashara. Kwa hiyo inawezekana upo sehemu ulipo unahisi biashara ndo ishawafikia, ndo kwanza kabisa, yani biashara haijafika kwa watu wetu wote. Kwa hiyo tuondoe zile za kukaa unasubiria matokeo, unasubiri Mungu alete heli. Mungu hawezi kukulipa ambacho hujakifanyia kazi. Yaani Mungu atakupa kile ambacho wewe umekifanyia kazi. Huwezi kukaa ukawa hujaelewa ni wapi, ni timu gani ambayo imelala, ngoja niende kuifufua. Ushahidi mmoja huyu hapa mnayemuona Mr. Vincent, Dr. Vincent ndo mtu ambaye alikuwa ashaanza, Vincent Ndagiwe. Lakini wakati namwambia tunakuja huko aliniwekea vipingamizi vikubwa sana. Au unajua madamu huku watu wamezoea sijui QNet, yani wanaona kama nini. Mimi sikumjibu message hata moja, alinitumia mlolongo mpaka jana nilikuwa namkumbusha ametengeneza BUSD za kutosha huku. Namwambia vipi, si ulikuwa unatuzuia? Lakini mi unachotakiwa kuangalia we kama kiongozi unatakiwa uangalie, wakati mwingine downline anaweza aka give up kwa sababu anaona hana support yoyote anayoipata. Sisi ni ma-uplines, wakati mwingine umeshakula BUSD, unaona kwa sababu unapotaka kwenda pengine BUSD haziingii kwako, unakula kona bila kumfuata yule ambapo ushakula BUSD zake, kutoboa ni ngumu. Yaani wakati mwingine hii biashara Mwenyezi Mungu mwenyewe anaangalia, ushakula BUSD za watu, unatakiwa uende ukawasaidie na wenyewe wafike level za juu. Lakini ushahidi unaweza ukaangalia, tuna wiki mbili watu wako level ya 8 kwa 6, wakati kuna watu wako kwenye biashara, watu wako wana rawama tu, au BUSD zikiingia ni kutafuna, kila BUSD anayokula anatafuna. Watu wana miezi 7, miezi 6, miezi 5, pengine unakuta uwezekano wa kufika hiyo level ulikuwepo, lakini wanakula BUSD. Ila huku tumekaa wiki mbili wako level ya 8 kwa 6, tunatafuta kwenda executive level, lakini watu tunasikilizana kwamba hizi BUSD zilizoingia hata ukitoa ukala haitakusaidia chochote. Hata ukitoa sasa hivi ukasema utojenga nyumba, yani huna chochote utakachokifanya. Sasa tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tunaenda mpaka level ya 12. Tutakula hivi vihela vidogo vidogo, mtu unataka sijui ni 20,000, ni 50,000, ni kununua simu. Tunaangalia watu gani ambao hawana simu, tunawanunulia simu ili wao wanahudhuria mikutano kama hii. Lakini kinachohitajika ni tunatakiwa kufika level ya 12 ili tupokee malipo makubwa makubwa, kwa sababu 2023 ndo muda mwafaka wa kuhakikisha tunafanya shopping, tunafanya manunuzi ya sarafu ambazo 2024 tunaenda kwenye halving kwenda kufanikiwa. Yani hapo ndo unakuwa umeaga umaskini. Lakini mimi kwa upande wangu, kama hauko tayari kufanikiwa 2024, ni bora tu yani ujisemee kwamba wewe hauko tayari na wala hatutachoshana.
Lakini pia sisi wenyewe viongozi guys, yani tuamke tuangalie. Mr. Goodluck leo nadhani alikuwa anazungumzia, hebu tufufue hizi power line zetu, tuangalie ina cycle zetu. Kuna watu wana nguvu kubwa sana, ila unakuta wanakata tamaa kwa sababu pengine hata ya kutokuielewa biashara, kwa sababu pengine hata ya kutokuwa nao karibu. Kama unahitaji wakati mwingine kwenda mbali, we kiongozi jisogeze karibu na timu yako, jisogeze karibu, yani jenga. Mimi huwa nasema downline wako ni sana mtoto wako. Imagine mtoto wako ikitokea amepotea kama nusu saa nzima haumuoni, na hujazoea kuona nusu saa haumuoni hapo nje anacheza, uko tayari kabisa, unaingia ndani, unaendelea na maisha, unapika, unakula, unalala, hujamuona yule mtoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa sisi unakuta una timu, lakini mtu unakaribia kama mwezi mzima, wiki mbili haujawasiliana naye, huyo mtu kukata tamaa ni kitu cha kawaida kabisa, isipokuwa na wewe ambaye unafuatiliwa kama mtoto. Sasa inabidi ujiweke katika mazingira ya kusaidiwa, ujue umuhimu wa kwa nini huyu hata kiongozi wangu anaweza akanisahau, lakini sio kwa nia mbaya, inawezekana majukumu yamekuwa makubwa sana. So Kings Family, sisi kama sisi tuna imani kwamba timu yetu yote tuko watu zaidi ya 1000 na tunaamini angalau kwenye 1000 na basi atakayefeli, yani ni basi Mwenyezi Mungu amemwandikia kufeli, lakini tunajipanga upya na tarehe 7 mwezi huu wa 4, yani Alhamisi ndo itaamua. Tuna uhakika kabisa watu wote tunaenda kufufuka, kuanza biashara upya, yani kuianza upya kabisa, kuifanya vizuri. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana. Tunawakaribisha business partners wote tarehe 7 siku ya Alhamisi muweze kufika viwanja vya Mwanza. Tutakuwa na mkutano ambao tunaenda kujifunza namna gani tufanye biashara, namna gani wallet zetu ziweze kujaa pesa. Yani wakati tunaenda kulaunch hiyo Project Become Millionaire, tayari wallet zetu inabidi ziwe na pesa. Tuna vyanzo 24 vya kupata mapato, kwa hiyo tuvitumie vizuri sana. Wakati tunaenda kwenye kuzindua hiyo Project Become Millionaire, tayari tuna kianzio cha kutusapoti kuweza kwenda maeneo mbalimbali. Lakini Kings Family tumejiandaa sasa hivi, hatutakuwa na excuse zozote. Tunaenda field. Yani unaenda sehemu ambayo hata huwezi kupaka wanja, sehemu ambayo hata huwezi kupaka shadow. Yani unaingia uwanjani ili uwabadilishie watu maisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuko pamoja na nyinyi, tunawapenda vizuri sana. Kama kuna mtu unajisikia energy kushuka, jitahidi kufufuka upya, kwa sababu wakati ndo huu. Yani ukiona wewe hujafanikiwa, temu hii hujafanikiwa, hii Project Become Millionaire haujaielewa kabisa, yani uelewi chochote, uende kanisani ukaombewe. Lakini mwisho wa siku si tumejiandaa vyema. Tarehe 9 mwezi huu itakuwa ni Jumamosi ya wiki ijayo, ambapo tutakuwa tunazindua hii Project Become Millionaire. Tutakuwa na uzinduzi wa kitaifa ambapo utafanyikia Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kings Family, hatutawaangusha, tumejiandaa na tunaamini kabisa sherehe itafana, uzinduzi utakuwa mzuri sana. Tuhakikishe tunaalika, yani tunaalika mpaka sisi wenyewe tunajishangaa wenyewe. Naamini tukiwa watu hata zaidi ya 2000, yani usiwe na excuse kwamba mtu sijui nimtoe mkoani, sijui nimtoe wapi. Watu wanatoka nchi nyingine wanakuja kushuhudia hiyo tarehe 9 uzinduzi wa PBM, sembuse mtu uko katika mkoa kama huu. So mimi niwakaribishe sana, tupige kazi, tuondoe excuse, tuachane na masifa, tuachane na kelele nyingi, tuingie field tufanye biashara. Nenda huko vijijini ambapo kabisa ukienda ukitembea hata inabidi uvue viatu. Yani huku kwa wale ambao wanajua visiwani kuna mawe kiasi kwamba kiatu unaweza ukavaa kama siku mbili afu kinakatika, inabidi ununue kingine. Yani uko katika mazingira ambayo lakini unajua matokeo, watu wanaelewa, watu wanafanya. Imagine kama sisi tusingekuja hapa kisiwani. Kisiwani wakati tumekuja kuna issue, kuna shida ya usafiri, yani maji, muda wowote unawaza kuyanywa maji afu hujui kuogelea, lakini unajitahidi. Sasa fikiria hawa watu wote waliofika level ya 8 kwa 6 ndani ya wiki mbili, kama tusingekuja tukaendelea kuogopa maji ingekuwaje? Nikiangalia kuna maeneo mengi sana ambayo hatujaweza kwenda, ni vijijini, mazingira ya ruhusu, lakini kwenda kuteseka ndani ya wiki moja sio tatizo. Niwapongeze sana viongozi ambao mimi naona tunaendelea kupiga kazi na wanaendelea kupiga kazi na hawapo. Mimi team Kings Family kwa upande wangu sipo mimi bila downlines wangu, sipo mimi bila timu yangu, yani hayupo light hapa, naongea kwa sababu ya timu yangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana Kings Family wote kwa namna ambavyo mnajitahidi kupiga kazi. Ninajivunia kuwa katika timu ya Kings Family.
Lakini niwapongeze viongozi ambao wanapambana sana kwenda field, akina Mr. Gabriel, akina Mr. Joseph, akina Madam Neema, akina Madam Pascalina, akina Madam Westa, Mr. Juma Lado anapiga kazi, anapata matokeo. Akina, yani wapo viongozi wengi sana, akina Madam Washa, akina Mr. Julius wako huko vijijini kabisa, wako wanapiga kazi. Kwa hiyo tukitoka watu kama 500 tukaenda field, na uhakika sisi hatuwezi kutumia siku 180. Kings Family hatuwezi kutumia siku 180 kama kila mtu akiwa kama Light. Kujisifia ni vizuri tena wakati mwingine. Yaani kila mtu akiwa kama Light, hatuwezi sisi kufikisha siku 180. Sana sana tukiwahurumia sana tunaweza tukatumia siku 100. Alafu siku 100 na zenyewe ni nyingi, siku 60 labda ndio tunaweza tukatumia ili kuweza kufika katika malengo ya Project Become Millionaire. So mimi niseme kwamba ninashukuru sana kwa nafasi hii, niwapongeze viongozi ambao mnaendelea kutuplania. Sisi tunaendelea kupiga kazi mpaka kieleweke. Yaani huku kisiwani tuna watu wanatakiwa wahame huku kwa sababu mazingira ya huku sio mazuri, watu wako vijijini. Lakini tukumbuke sisi tuko hapa tunaongea, tukumbuke tulikotoka, tumetoka vijijini. Wengine nyumba za nyumbani inawezekana mpaka sasa hivi ni za udongo. Sisi tukawa tuko mjini tunavaa vizuri, tunakaa kwenye nyumba za kupanga, nyumba nzuri kabisa. Wakati ukirudi kijijini, mzazi wako anaenda kuoga nje na hakuna bafu, au wakati mwingine anashindwa kuoga kwa sababu hakuna bafu. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi sasa hivi ili tuondoe mazingira mabovu ya wazazi wetu ama sehemu tunakotoka. Asante sana kiongozi Goodluck, tunashukuru kwa nafasi hii. Wana Goziba tuna
Woyo, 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 woyo.
woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo. Huyo ni kiongozi Lightness akiwa kisiwani Goziba. Kitu kikubwa alichoongelea ambacho mimi nimekipenda, ametoa tu, yani kuna kitu amesema, ikitokea katika timu ya watu 1500 ya Kings Family, watu 500 wakaondoka wakaenda kufanya tu kazi na watu wao field, yani kuwafata watu wao madownline wao walioingia, ili tuseme kila mtu ana watu watatu watatu, au madownline wao wakiweka watu watatu watatu, maana yake ni 500 mara tatu ni watu 1500 wameingia kwa mpigo mmoja. Wakifanya hicho kitendo kwa siku 60, mchezo umeisha. Kikubwa naomba anachoongea Lightness tutakifundisha wiki nzima, tutafundisha wiki nzima Freedom 12 vizuri, tutaelewana. Mimi nikipata nafasi yoyote wiki hii, mimi natwanga tu Freedom 12, yani siangalii kingine, ni Freedom 12. Kwa hiyo mpaka tutaelewana. Kwa hiyo amesema kiongozi uwe kama mama, madownline wawe kama watoto wako. Ukiwapenda maana yake utawasaidia wapate, na wewe ndio utakapopata. Sasa naomba moja kwa moja twende, tunazo dakika 20, no. Tunazo dakika kama 18 zimebakia kwa sababu tuna mkutano wetu wa Super Saturday na mkutano wa graduation ambao ni nusu saa, lakini tumebakiza siku dakika 18. Nitaomba kiongozi Godwin, kiongozi msomi, kiongozi professional kabisa, najua ataweza kutoa sifa nyingi sana kwa viongozi. Basi tutajitahidi kubana muda kidogo ili sasa kusudi kiongozi Darius na kiongozi Saidi ambao wamebakia na wenyewe waweze kutoa maoni yao. Kiongozi Godwin, karibu.
Yes. Upline, good luck.
Yeah, Lion.
Ili mnanipata vizuri hapo mlipo wote.
Tunakupata kabisa.
Tuko live kwenye hoteli moja kubwa sana. Tuko viongozi wa Dar es Salaam hapa More Than Conquerors. Unaona Guru sasa anatoka kwenye kiti chake cha kufundishia anakuja kukaa hapa. Tuko business partners, tuna mkutano wetu kwa ajili ya ku take off sasa, kuanza Project Become Millionaires. Hapa tuko wengi sana na tumepata mafunzo hayo toka saa 9 tuko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, moto umewaka, moto umewaka hapa, kila mtu ana diary, kila mtu anaandika.
na tunatoa mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko sehemu zote huko mlipo, mjue moto umeanza na hii project ni kubwa sana. Watu wote hapa tulipo kuna vibe la kutosha. Ukiona hapa business partners wote hapa wako nyuma hapa, na ukiangalia hapa kuna notes board, tulikuwa tunaandika vitu vya kutosha hapa, mambo ya commitment, mambo ya presentation, mambo ya follow up, mambo ya zote tumezifanyia kazi. So hapa unavyoona tuko tunaendelea na bado tuna vitu kama viwili tunamalizia, lakini tuko live kwenye hii Zoom. So commitment unaweza ukaiona hapo, commitment ya Zoom, commitment ya mkutano. Hata kama tuko kwenye mkutano huku tunasikiliza sehemu zote mbili. Unajua Mungu ametupa akili nyingi sana. Ametupa masikio mawili, ametupa macho mawili, yani kila vitu unakuta ni viwili viwili, double double. Kwa hiyo lazima tunaweza tukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. So hapa tumekuwa na mipango mikubwa sana na tunaenda kubuild team sasa upya, kwa sababu Project Become Millionaire sio kama 100 Days of Transformation, tofauti kabisa, kwa sababu nguvu tunazoamka nazo hapa ni kubwa sana. Kama kule tulikuwa tunaondoka na kindege kidogo, hapa tuna ndege lile kubwa, sijui B50 ngapi, sijui lile kubwa lile. Hapa tuna engine kubwa, yaani hatuendi na engine ndogo. Engine ndogo haitafika safari. Kwa hiyo hapa lazima viongozi wote wapate training za kutosha na ambazo kabisa inawezekana hazijawahi kutolewa kule kwenye ile project ya kwanza. So ndugu zangu mlioko viwanja vyote huko duniani, mjue kwamba moto umewaka, watu tumeanza. Jana tumefunguliwa, maji yamefunguliwa, sasa hivi tunaanza kunywa maji. Sehemu yoyote tulipo tunaanza kunywa maji. Sasa sisi ndo salamu zetu hizo. Labda hapa mpate maneno kidogo kutoka kwa Guru, anapiga vitu hapa.
Oyo, oyo, oyo. I say oyo, oyo, oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo.
Woyo woyo woyo.
Guys, this is amazing. Hii training imenitoa kitandani, wanajua nilikuwa naumwa. But kwa sababu ni Forsage siwezi kuumwa tena. Kwa sababu it's about making money. Madam Eva anasema money is energy, energy. Hii ni energy. Kwa lazima tupige kazi ndugu zangu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba 2023 tuna chance kubwa sana ya kuweza kuchange our lives, to turn around maisha yetu yakabadilika kabisa. Kwa tuko hapa tunapiga kazi guys, na we are very much committed. Yani tuna build hapa sasa, tuna build from the scratch, na lazima tuhakikishe kwamba hatupitwi na hii opportunity. Kila mmoja ambaye yuko hapa kila mtu yuko excited, kila mtu ana ndoto zake, na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya halving, kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kununua crypto mwaka 2023. Guys, what can we say? Maneno yasiyo mengi sana, tuko kazini, naomba tuendelee kupiga kazi, kila mtu popote pale alipo aendelee kupiga kazi. We love you so much guys. Woyo, woyo, woyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Woyo woyo woyo.
Thank you. Thank you guys.
Na kingine labda tuongee na Super Lady mmoja hapa na atoe live yake hapa. Super Lady huyu anaitwa Pili Mlindwa.
Jamani, mimi nashukuru sana sana sana. Tumekuwa na darasa zuri sana, tumejifunza vingi. Unajua ukiwa kwenye Zoom kuna mtu anaweza akawa anabonyeza bonyeza huku na huku, lakini hapa tunatazamana, unaweza uone aibu hata kushika simu yako namna hii. Kwa hiyo guys, live hizi za kuwa mnakutana, mnazungumza, mnajifunza ni vitu vizuri sana. Nawapenda sana, lazima tuwe mamilionea. Oyo, oyo, oyo.
Woyo, woyo, woyo.
Kiongozi good luck na mkutano mzima, tunaomba sisi tuendelee kuwepo. Meza ya Juma anasema tuonyeshe meza yake ya kufanyia presentation.
Nionyesha pesa yangu podium. This is the podium.
Podium anasema podium.
Niko kwenye podium hapa napiga kazi. Kwa hiyo kama ya Goodluck pale, na niko kwenye podium hapa.
Mwambie apande juu ya podium hapo ili waelewe.
Niko kwenye podium napiga kazi mpaka kieleweke. Niko studio.
So guys, tunashukuru sana kiongozi. Sisi tunaendelea hapa, tunaendelea na misingi yetu ambayo tunaendelea kupeana, lakini we love you guys na tuko tayari. Anybody tunaweza tukashirikiana muda wote. Tufanye kazi sasa hivi, hakuna kulala. Hakuna kulala. So mimi kiongozi naomba niishie hapo na nafikiri niwape nafasi watu wengine waendelee.
Asante sana Kiongozi Godwin, kwa kweli I'm so proud of you, wewe na Juma na viongozi wengine mlionao. Nina imani mtakuwepo hapo na Michael, mtakuwepo na Odilia, au kama hawapo basi najua hiyo ndio engine ya More Than Conquerors. Lakini kikubwa tuko tunawasapoti sisi kama jamii ya Achievers International, tunawasapoti ili sasa ule mwanzo mpya uweze kuwa na matunda. Kwa hiyo hongereni sana na viongozi, lakini pia nawaona kina Makiao pale na kina Asha, sura nazionaona vizuri, sijawahi kuwaona lakini najua kuna mwingi unapigwa pale. Basi naomba twende moja kwa moja kwa kiongozi. Ngoja niangalie muda wangu, tunazo dakika 10, wamebakia viongozi wa timu mbili. Naomba niende kwa kiongozi Saidi. Kiongozi Saidi, na imani kabisa kabisa kuna dakika chache ambazo utahitaji kuzungumza pia na kutuma salamu kwa viongozi wako. Yes, kwa sababu nilikuwa nimekuona kiongozi Saidi, lakini pia kiongozi Mr. Darius unaweza ukawa umejiandaa. Sina uhakika Mr. Darius uko wapi. Mr. Darius ni kiongozi wa Future Focus ambaye nimewambia alibadilisha, amevunja timu yake kama mara tatu, na mwanzoni ilikuwa inaitwa Highlands, baadaye ikawa inaitwa The Showrunners, lakini sasa hivi inaitwa Future Focus kwa sababu ni vizuri kuanza upya na kwenda mbele. Kiongozi Saidi simuoni tena, na hisi sijui ni mtandao, sijajua ni nini.
Yupo, yupo.
Basi mnaweza mkanisaidia kumwanimute ili basi kiongozi Saidi kwa dakika chache, dakika 4, basi uweze ukawaeleza. Okay, nimekuona, nimeshakuona ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana kiongozi. Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa neema zake nyingi kabisa. Lakini kingine nashukuru viongozi wote wa Achievers International kwa uwepo wao. Hakika naendelea kunufaika, hakika tunaendelea kunufaisha jamii kwa sababu ya muunganyiko wa Achievers International. Mimi naanza kuingia na vibe ya kwangu mimi mwenyewe nikiwa naanza na PBM, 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 PBM,
M, M,
PBM, PBM,
PBM, PBM,
M,
PBM, PBM, yeah.
PBM. Yeah.
M.
Yeah. Safi kabisa. Kwa kweli sina cha kuzungumza zaidi ya kile ambacho ninachokiona mbele yangu. Kwa kweli naona matunda makubwa sana, naona mafanikio makubwa sana mbele yangu. Hakuna kitu ambacho naweza kukizungumza zaidi ya furaha yangu. Kiukweli nikitaka nikuonesheni kitu ambacho nakiona, naweza nikakosea kabisa. Naweza nikakuonesheni na nyinyi mwisho tukaungana katika furaha, mwisho wa siku tukaharibu. Lakini tubakisheni furaha kama furaha ilipo, halafu tuendeleeni kwenye kupiga kazi. Tuendeni kwenye kupiga kazi. Kwa ukweli kazi ifanyike. Kwanza niombe nianze kuongea kwa namna ambavyo tunatakiwa kufanya sisi kama sisi viongozi. Viongozi tunatakiwa tuwe committed. Hakika downline wako ndiye bosi wako. Asipofika mbali yeye huwezi kufika mbali. Manake mtengeneze downline wako, hakikisha una watu wazuri wa kutosha, hakikisha kwamba downline wako wanapiga kazi. Hapo ndipo ambapo wataona matukio. Lakini ukisema kwamba nimepata BOSD zangu mimi mbili tatu hizi ameshanilipa, alafu ukawasaliti hawa, utaishia pakavu ndugu yangu. Kwa hiyo hakika ule ufukunyuzi wa zile power line basi uanze kufanya kazi sasa hivi pale ambapo tumeshazindua project yetu na tumeamua kwamba tunaenda kupiga kazi. Kiukweli tunaenda kupiga kazi. Ndugu zangu, hakuna mafanikio mepesi. Safari yetu ni kubwa, safari yetu ina vikwazo, lakini zawadi ambayo tutakayoibeba katika safari hii, yale matumizi ya safari hii ni hii taaluma ambayo tunaopewa na viongozi wetu, ni ile mfuatanizo wa elimu hapa kwa pale na yale mambo ambayo viongozi wetu wametupangilia kuyafanyia kazi. Ile list ya vitu ambavyo tumeandaliwa, basi ndiyo masurufu yale, ndio masurufu tunasema au matumizi yanayoweza kutunufaisha katika safari yetu ya mafanikio. Ukisema na kwenda katika safari alafu katika mkoba wako ukabeba tofali, ukabeba mawe, hauwezi kwenda, hauwezi kuishi katika hiyo safari. Lakini ukibeba vitu ambavyo vya muhimu vya msingi vitakufikisha katika safari. Safari yetu tunakwenda kupindua meza, tunakwenda kupindua meza ya umaskini, tunaenda kukata mzizi wa fitina, mzizi tunaukata kabisa. Tumezaliwa katika familia za kimaskini, tunatakiwa kuanzia sisi hapa tulipo tuanze kuikata ile cheni ya umaskini, ili watoto wako, wajukuu zako, kizazi kinachokufuatia kije kuwa proud na wewe, ije kusema kwamba hii kafanya mdogo wangu, kafanya baba yangu, kafanya babu yangu. Manake wewe utaacha historia, utaacha historia na kumbukumbu pia. Usije ukaacha kumbukumbu historia peke yake, umeacha historia unakumbukwa tu, lakini hauna kitu cha msingi ambacho umekiweka, watu wakasema kupitia hichi tunamkumbuka mzee wetu, kupitia hichi tunamkumbuka baba yetu, babu yetu. Ukienda katika mfumo huu wa kuacha vitu viovu, vitu ambavyo labda vyepesi kusahaulika, basi wewe utakuwa umekuja kupita tu duniani. Lakini wanaoishi duniani ni wale ambao watakuja kufanya yale ambayo wengi yatawanufaisha. Ukiwa umenufaika peke yako, utakuwa ni wewe peke yako, maanake utakuwa sawa sana ule aliougua alafu akafa, maanake kaugua alafu kafa na maradhi yake, yale maradhi kafa nayo. Lakini ukifa na maradhi, ukifa wakati umeacha asset, umeacha vitu vya msingi, umeukata umaskini, viongozi watu wanaokufuatia watakuwa proud na wewe. Kwa hiyo kiongozi, tafadhali baki na Achievers International, baki na Achievers International, baki na viongozi waliokuwepo wanaotoa taaluma za kutosha. Taaluma hii mavyuoni inapatikana kwa hela. Utatumia pesa, utaishia kupata taarifa, lakini huwezi kupata maarifa, au utapata maarifa, huwezi kupata taarifa. Kwa hiyo hapa tunapata taarifa, tunapata maarifa, tunapata na mzigo. Mzigo unaingia, mzigo unaingia. Vitu vitatu hivi lazima tukatusue. Hakuna namna ya kukaa bila ya kutusua, lazima tutusue, lazima tukavuruge, lazima tuingie Dubai kwa fujo, tuingie Dubai kwa fujo. Tunaingia Dubai tukiwa na full nondo, yani tumekuwa equipped, manake tuna kila kitu, tuna taarifa, hutuelezi kitu, tuna maarifa yamejaa kichwani, tuna mzigo, wallet zimejaa mzigo, huwezi kutueleza kitu. Tunaingia Burj Khalifa, tunapanda, tunaenda kukaa sehemu sote viongozi, tunagonga
Aise, naona kiongozi Saidi. Jiunmute, jiunmute kiongozi Saidi, jiunmute, jiunmute. Naona kiongozi Saidi network yake itakuwa inasumbua, lakini alikuwa anahamasisha kwamba
hapo vipi viongozi?
Yes. Malizia kiongozi.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kauli hii. The future is very bright, guys. Future is very bright. The future is very bright. Stick by Achievers International, and Achievers International will stick by you. Lazima tuende sambamba. Hakuna namna ya kubaki katika umaskini. Tumeshapata tools, tumeshapata kila kitu cha kututoa katika umaskini. Iweje tufe wakati maskini? Kwa nini utakwenda kuadhibiwa mbele huko? Mungu hawezi kukuacha bure. Umemuomba siku nyingi, siku nyingi umemuomba Mungu wako, nipe Mungu, nipe, nipe, nipe. Leo amekupa. Hawezi kukuletea polo la pesa, hawezekani. Kuna njia zake za kuwapa watu Mungu. Lazima akupe kitu ambacho we mwenyewe utaweza ukifanyia kazi, ufundishe, uweze kunufaika kupitia hicho kitu, kupitia hicho chombo. Kwa hiyo chombo chenyewe ni Forsage Binance. Forsage Binance ndani ya community ya Achievers International. Kwa hiyo Nachokusihi ndugu yangu, baki na Achievers International. PBM, PBM, PBM. Asante sana, naomba tujalie mafanikio yetu yaende bila ya kokoro.
Asante, asante sana.
Asante.
Huyo ni kiongozi Saidi, ameongea kitu kimenigusa. Kasema ukienda sehemu nyingine kusoma utalipa hela. Achievers International unasoma bure. Ila tofauti kati ya Achievers International na sehemu nyingine, sehemu nyingine unaweza ukapata taarifa usipate maarifa, au unaweza ukapata maarifa usipate taarifa. Ila Achievers International inakupa taarifa, inakupa maarifa, inakupa na pesa, na inakupeleka kwenye crypto shopping, halving, baada ya halving. Mimi ninaifahamu, nakumbuka na Eva naifahamu Ethereum ikiwa inauzwa dola 10, dola 15, 9, 10, 11, 15, wakati tulikuwa tunajifunza. Joseph akatuambia hii itakuja kuwa bomba. Tumeiona tangia dola 15 mpaka dola 4,900. Tumeiona. Tumeishika Ethereum ikiwa dola 80, dola 100, dola ngapi, tumezishika rundo. Na nikazipoteza zikiwa zinauzwa dola 100, dola ngapi, nikazipoteza. Nikaja nikazishtukia zimefika dola 4,900. Sirudii hilo kosa. Kiongozi Darius, kiongozi Darius, kiongozi Darius, kiongozi Darius, kiongozi Darius. Niko na kutafuta, sina uhakika na kiongozi Darius. Ila kama yupo basi atanishtua. Lakini kiongozi Darius ni kiongozi wa timu ya Future Focus. Sipokuwepo nitamuongelea. Lakini Future Focus kwa kweli ni timu ambayo imeundwa na dada anaitwa Helen, yuko Marekani, na Mr. Darius. Katika timu ambayo mimi naamini zilinisumbua ni timu ya Future Focus ambayo ilikuwa inaitwa Highlands. Nakumbuka kiongozi mkuu wa Darius siku na msajili nilitumia masaa 4. Yaani kumsajili tu masaa 4 na muelekeza. Ili mpaka ilinikatisha tamaa, ila siku yani tu nikawa nimevumilia. Nakumbuka nilimshtua George, nikamwambia George, hebu ingia uone ninavyoteseka. George akachati kiutani, kaka, lazima bandama ikauke kwa sababu. Lakini mtu kama huyo Mr. Darius ameondoka katika kutokujua akaenda kwenye kujua. Nakumbuka aliniambia mwanzoni alikuwa analalamika, mbona hujatutumia viongozi huku, viongozi huku, wakina kiongozi Juma na Godwin walienda. Walivyoenda, Mr. Darius akaendelea kujifunza, akaenda kanunua laptop akamaliza. Alafu kuna kitu tu kikamwingia tu yeye mwenyewe tu from nowhere akajifunza. Akaniambia hivi, kiongozi Maruma, ninaomba usinitumie kiongozi yoyote yule kuja kunisaidia, mimi nitasimamia show. Kiongozi ambaye nataka aje ni wewe, yani wewe tu ukija basi, lakini wengine mimi nitasimama na akina Rebecca. Na tukaanza. Kiongozi Darius ameanza kujenga timu na ameongea kitu alichoongea Lightness na kitu anachokiongea Moleka kila siku. Anazunguka mkoa kwa mkoa kwenda kuwasaidia watu wake, na akiondoka anamwacha Rebecca kule, anaendesha mikutano katika wanakutana hotelini. Kwa hiyo ni mtu ambaye najivunia, na ndio aina ya viongozi ambao tunaotaka, ambao kweli wanazilea timu kama watoto wao. Kwa hiyo Future Focus ipo katika mikono salama, na sisi kama Achievers International tutaendelea kuisupport ili iweze ikafikia yale malengo. Basi ndugu zangu, kwa siku ya leo tunaishia hapo. Tukumbuke viongozi walivyosema. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekituma katika magrupu ya viongozi. Nitawaomba viongozi wote, hili kitu nakisema mbele yenu hapa, ni kwamba hicho kitu wapelekeeni watu wenu.
Mkishawapelekea watu wenu, hicho kitu sio kitu cha kujiamulia. Ili mpate mafanikio ni lazima hicho kitu mfanye. Msipofanya hicho kitu, hata kama tukifanya yoyote haya tunayopiga mastori yote haya, hicho kitu hakitaweza kufanikiwa. Hicho kitu hakitaweza kufanikiwa. Na hicho kitu binafsi sisi kama viongozi tumekiandaa, tumekipitia na tumekituma kwenu. Kwa hiyo viongozi watawatumia. Ni hiki hapa kitu, hiki kitu hapa kinatumia picha yetu ile ile ya project ya launching, lakini kinasema zoezi la kwanza. Ili zoezi likafanyike, sio swala la kujiamulia, lazima ifanyike sensa. Sensa kwenye powerline zenu, sensa kwenye watu wako direct, kwenye powerline zako, kwenye timu yetu na kwenye achievers nzima. Kwa hiyo kila timu Called to Greatness zote hizi zimewekwa hapa, wafanye kampeni ya kufukunyua powerline na kutenga watu ambao wapo active na wale ambao sio active. Tuwatenge wasio active, tuwaweke pembeni, walio active tuwaweke pembeni. Project Become Millionaire na Freedom 12 inahitaji watu walio active na sio watu wanaojaza nafasi. Lianze zoezi endelevu na la haraka kuanzia top pale kwenye Kings Family Pasco Nyororo, kwenye The Champions Moleka, kwenye Called to Great, kwenye Called to Greatness Saidi, kwenye Future Focus maana yake pale kwa Darius, kwenye Kings kwenye nani timu gani tena? Okay.
More Than Conquerors.
More Than Conquerors kiongozi Odilia pale. Fukunyua, anza kufukunyua wewe wale watu wako watatu. Ukiona mtu afanyi, toa, weka pembeni, weka mpya. Ukiona kuna watu huko chini wamepotea, wachukueni ambao hawana mtu msaada, bora mwachukue wakaanze upya, muwaokoe kutoka kwenye mikono ya maupline wazembe, mkawasaidie watu. Kwa hiyo fukunyueni, wapelekeni watu, wasaidieni watu waweze kuanza upya. Kwa hiyo mkishamaliza direct people, nendeni kwenye power line. Power line ndio zitapelekea sasa timu nzima, kama ni ya More Than Conquerors Champions. Kwa hiyo zile taarifa zote muwepo nazo, wakina nani wako active na wakina nani ambao wako, wale walioko active ndio tunaenda kufungua nao Project Become Millionaire. Wale ambao wako active ndio wale sasa na wenyewe waanze kutafuta watu wao kutengeneza inner cycle, kusudi tukiwa tunaenda kufungua Project Become Millionaire tuna watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo maana yake hizo data tuwepo nazo. Wale viongozi active ambao ni direct members wa top upline, kwa mfano kama wale viongozi wote wa Pasco, wakina Lightness, sijui wakina nani, na wenyewe wafanye zoezi hilo hilo mpaka chini. Wale viongozi wa chini ya Moleka, wakina Kifaru, sio wakina Yohana, na wenyewe wafanye hivyo hivyo. Wale viongozi ambao wako chini ya Odilia, akina Joffrey, akina Michael, akina Godwin, na wenyewe wafanye zoezi hilo hilo, lakini hili zoezi lianzie kwa upline. Kama upline hafanyi, community mwajibisheni, kwa sababu yeye ndo ameweka, ndo ukisikia ni kwenye imani wanasema mtoto wa kwanza ndio mlango wa baraka. Kwa hiyo kiongozi yule ambaye ndio top wa hiyo timu asipofanya haya mambo, muwajibisheni, kwa sababu yeye ndo ameziunganisha timu zote. More Than Conquerors ni sababu ya Moleka. Moleka asipokuwepo, Kifaru atakuwa na kitimu chake, nani mwingine Yohana atakuwa na kitimu chake, na mwingine aliyowaunganisha pale wote ni Moleka. Kwa hiyo huyu Moleka muwajibisheni, Odilia mwajibisheni, Pasco mwajibisheni, Darius mwajibisheni, nani Saidi mwajibisheni. Kumwajibisha kwa nia njema, kumkumbusha ndugu yako, mbona hujafanya hiki kitu, unatuchelewesha. Kwa hiyo hicho kitu ndio naomba tukakifanye. Hilo ndio zoezi la kwanza. Mazoezi mengine tutaendelea kuwapa tena na tena. Naomba tu nimkaribishe kiongozi Eva aweze kutusaidia kutoa maneno ya busara, maneno ya furaha na kufunga huu mkutano wetu. Mimi kwa upande wangu kutoka hapa studio, naona Juma ameanza kuniiga kutoka hapa studio moja matata sana, ninasema sina la ziada, nasema PBM, nagonga gonga kama mayele, PBM kichwa, PBM kichwa, PBM, yeah! Asante sana kiongozi Eva, tupe mambo.
Wow. Woyo, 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 woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo, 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 woyo.
Woyo, siwasikii. Woyo, woyo, woyo.
Woyo woyo woyo. Wengine nitawa-unmute ukimaliza kuongea.
Okay, asante, asante sana kiongozi Goodluck. Nipende kuwapongeza viongozi wote ambao wametangulia kuongea, kiongozi Kifaru, kiongozi Godwin, kiongozi Lightness Mama Lao, kiongozi Saidi, na viongozi wengine waliotangulia. Jamani, mnaona jinsi gani watu ambao wameona ukubwa wa hii PBM, Project Become Millionaire. Nimefurahi sana vibe la Saidi anasema PBM, PBM kwamba ingie mpaka kwenye subconscious, na ikikuingia sasa hautaweza kutulia, hautaweza kufanya nini? Kutulia. Lazima iwe kila muda inakuchoma moyo, lazima kila muda ikukumbushe countdown to financial freedom. Are you ready? Are you seriously ready? Unataka kuvunja, wanasema ile poverty cycle, uivunje katika generation yako, katika kizazi chako, katika jamii, uache legacy. Muda ndio huu, wakati ndio huu. Pre-launch imefanyika jana, hapo ndo maandalizi. Kiongozi Goodluck ameonyesha hapo kweli kabisa hivyo vitu ndo vinatakiwa kuanza navyo. Database. Database ni kitu ambacho niseme muhimu sana sana sana, kwa sababu katika huu mfumo wa Freedom 12 lazima uwe na database. Sio database ya kichwani, database uiandike kama kwa kutumia kompyuta, kama kwa kutumia karatasi, lakini vyovyote weka sensa, weka takwimu, kwa sababu hizi takwimu ndio zitakazokusaidia kujua wewe kiongozi wako ni nani, ID yake ni ipi, yuko level gani, na mnawezaje kwenda kwa pamoja, kwa sababu kama unaenda na ile Freedom 12 na ndio ambao tunaenda nayo level 12 ni rahisi kabisa, lakini lazima kazi ifanyike, lazima duplication, lazima movers and shakers wawepo, lazima kila mmoja aweke nukuu ya nini, ya takwimu za watu katika timu yake, kwa maana kwamba downlines, kipenga ndo kimeanza katika maandalizi, ili ikifika tarehe 30 mwezi wa 4 basi sasa huwe tayari katika take off. Take off inayoenda kwa spidi na mmiminiko wa hatari. Maana take off ikipiga ile ya ndege huwa inakuja kwa spidi ya hali ya juu sana. Kuna kiongozi alikuwa anaongelea sijui ni ndege gani ile. Sasa ndege kubwa ile ile Airbus 380, kama watu wanaifahamu Emirates, lile ndo ndinga lenyewe likipiga, yani linapiga kweli kweli, huko ndani hamsikii, lakini
Naliweka picha yake, naweka picha lake.
ngoja Goodluck ataweka picha yake. Yaani inaenda kweli kweli na nguruma, na spidi yake ni spidi ya hatari. Sasa hayo ndio mambo naombeni kabisa, isiwe tu najua kwamba kuna upande wa energy kubwa, kuna upande sasa wa kupiga kazi. Kuna kitu kimoja ambacho kiongozi Lightness amekigusia katika pointi nyingi, anakuambia kama mama, unalea wale watoto wako, wale downline wako, wale uliowashirikisha kwenye ndoto, kwa nini umewashirikisha? Alafu tena wasa, bwana huyu mtoto huyu mtukutu, nenda nao. Kama amekuwa mtukutu kabisa, ndio tunasema sasa yale mapower line. Lakini utawezaje? Kwa kutumia database. Database ndiyo kiini, ndiyo mshikamano, ndio msumeno, ili uweze sasa kufanya nini? Kuweza kusonga vizuri na kuona wapi ambapo hapaendi, ili uweze kufanya nini? Kutatua na kuweza kwenda. Jamani, PBM ndio take off hiyo ikija, yani isikuache salama. Kwa hiyo kipindi hichi cha preparation, basi hakikisha database imekaa vizuri, kafukunyue, kaangalie, na pale ambapo unaona imeziba kabisa na haina mwelekeo, basi weka power line nyingine ambayo itakayokusaidia. Kumbuka strong power line tatu za kutembea nazo, za kwenda nazo, na ile ndipo ambapo kwa pamoja wanasema unafika kwa kishindo na wale watu wako, na ndio tunasema tunakusanya BUSD katika wallet zetu ambazo zitajaa ili next year sasa kipindi cha crypto shopping basi isikuache nyuma. Jamani, Hii ni niseme kama lifetime opportunity, kwa sababu kama mnavyojua Bitcoin halving tena baada ya miaka 4 mingine. Kwa hiyo hapa tuko karibu kabisa na 2024. Kwa hiyo usisubirie tena ikikupita hii. Kwa hiyo PBM Project Become Millionaire ishikilie 100 days ya hii project, yani uifanye kwa nguvu zote, kwa sababu ikifika mwakani sio unamtafuta kiongozi Eva, tuko kwenye ma crypto shopping, tuko kwenye phase nyingine ambayo baada ya hapo ikaja ile naniliu Bitcoin halving na ile take off, unaona ile bullish ikaja, wallet zimetuna miliona bilionea, tutaongea lugha nyingine, tutakuwa katika level nyingine. Kwa hiyo duplicate, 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 piga kazi, piga kazi, piga kazi, twende mzigoni. Jamani, napenda kabisa kusema asante kwa niaba ya jumuiya nzima kabisa, viongozi wote kwa kujitoa, niseme asanteni sana. Asanteni sana kwa sababu mnajitoa sana. Wengine wanaweza wasiwaone, kuna wengine labda hawajatajwa, kuna wengine labda sasa mbona mimi sijatajwa? Wako viongozi wengi, tuko zaidi ya 2500 na huwezi ukaweza kuwataja wote, lakini yule ambaye hajatajwa kwa namna moja au nyingine, yani ajue kwamba na yeye pia amewakilishwa katika ile timu, katika ile timu. Na ikumbukwe kwamba yes, kuna timu lakini tuko under one family. Kwa hiyo tuna one family, one unity ya Achievers International Community. Kwa kweli, kwa kusema hayo, naona na muda umeenda. Niwape pongezi sana, niwashukuru sana viongozi. Najua kuna wengine kama hapo Juma amesema mpaka alikuwa ameumwa, na wengine ambao hata hawajaweza kusema, lakini ni nini yoyote ni hiyo kupigania na watu katika timu ili kwenda kufikia katika financial freedom. No joke, it's real, sio uongo. Tume experience, lakini tulikuwa ndo ile una experience unajua ni tofauti. Ndio maana kwa upendo mkubwa tumeona sasa kwa jumuiya yetu tutakachotoa, what to give it all, kuweza kuelimisha, kutoa hizi siri ambazo hazisemwi, ili sasa tuseme ile vision sasa ambayo kubwa, niseme kama Mungu alikuwa ametuingiza katika mioyo yetu, tuweze sasa kufikisha katika jumuiya hii na wengi waweze kunufaika, kubadilisha maisha yao, kubadilisha maisha ya ndoto zao, kubadilisha jamii zao na kuacha kitu kimoja kinaitwa legacy. Hicho kitu kikubwa sana, kwa sababu kila mtu hapa duniani yuko unique na amezaliwa unique kwa ajili ya purpose fulani. Haujazaliwa by accident. There is a purpose within you ambayo Mungu amekuwekea. Sasa uende ukaikamilishe, na chombo hichi ndio kitakachoweza kukamilisha. Jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Twende tukapige kazi kwa upendo hali ya juu, with joy. Usione ni burden, ni joy. Unavyowasaidia watu wako, wale nao wanasaidiana, yani ni baraka. Wanasema the more you give the more you receive, ni baraka utapata, na hiyo ndio principle ya kinecha, na katika hata maandiko yetu mbalimbali ya imani, ndio nature yenyewe Mungu aliyotupa ya upendo, kusaidiana, kufanikiwa. Jamani, naona nisiendelee tena na tena. Unajua mzuka, wanasema mzuka mzuka mzuka, lakini all in all money is energy. Kwa hiyo nini kinachotakiwa? Kupiga kazi, kupiga UBSD, na hapo yaani nakwambia automatically utatembea kifua mbele, na yale vichallenge vidogo vidogo vyote vitaondoka. Na hapo utaipatia wapi? Powerline tatu, yaani BUSD ni nyingi, vichallenge vidogo, challenge zote zitaisha. Kwa hiyo kitu kikubwa, twende financial freedom, twende kwenye vision yetu katika financial freedom. Hata kama barabara itaenda mabonde mabonde hivi, wewe angalia destination, usiangalie haya mabonde. Hakuna barabara iko smooth, kuna sehemu inakuwa ina vibonde bonde. Kwa hiyo ndo life. Kwa hiyo wewe unaangalia nini mwisho pale, vision yako iko wapi? Kwa hiyo kwa kusema hayo, niwatakie jioni njema, twende tukapige kazi, tuendelee, kazi iendelee, ngoma ile ikipanda inaenda kwa spidi. Asanteni sana, jioni njema, Mungu awabariki sana.
Bye bye.
Woyo woyo woyo.
Woyo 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 PBM kama Mayele. Ngoja ni waadmit watu.
PBM. Wani mute.
Kama Mayele.
PBM.
Unmute, allow participant to unmute. Kama Mayele. Ninaongoza hilo. Ingawaje simfahamu Mayele.
Twende, twende, twende.
PBM.
PBM, PBM, PBM,
PM. PBM.
Tingisha mabega hapo, tingisha mabega, tingisha mabega.
PM. Kolea hiyo.
PBM. Oyo. Asante, asante.